Kwa ufunuo. Haleluya. Utasema huo umekuwa ni msemo mgumu. Yesu jina barikiwe. Jina la Yesu linafungua mbingu. Endapo ukilinena kwa ufunuo. Hizi siri zinafungua watu. Hizi. Hapo kuna watu wanaelewa vizuri. Hizi siri alizoacha Bwana zimelala kwenye nini? Kwenye kanda. Zinawaponya watu. Lakini baada ya kuwa zimezungumzwa tena kwa nini? Kwa ufunuo. Amina ndugu Elisha.
Amina.
Haleluya. Sio kurudia haya makaratasi. Hizi ni mbegu ziko ghalani. Huwezi kula mbegu. Mzee Boniface, mnakula mbegu? Hamwezi kula mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Mbegu ili izae inachukuliwa. Alafu inafanya nini? Inazikwa. Ikishazikwa inaoza, alafu inachipua. Inazaa matunda. Nakwambia hivi, mkipata wasomi atakudanganya kirahisi tu, kwa sababu tumepata bahati mbaya, makompyuta yanao ujumbe wote. Kwenye kusearch tunataka nini? Nataka attribute sign of the spirit. Ta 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 ta, zinakuja zote few. Anataka sisi ni wana wa Mungu few. Nakuja tu hapa nashuka. Lakini hilo neno linapaswa lije kwa ufunuo. Amen. Kuhubiri, alafu alinene kwa ufunuo kwenda kwa watu. Hivi mnajua maana ya kuhubiri? Mkae hapo niwaibie siri kabla sijasoma nukuu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mnajua maana ya kuhubiri? Eh? Wangapi wanajua maana ya kuhubiri? Wangapi wanajua maana ya kuoa?